La kwanza la kila siku unayotakiwa kuomba. Sasa sikuambii kwamba ndio sheria, mimi sinakupa tu kama mfano. Hivi punga mkono kama unanielewa. Yaani nakupa tu kama mtaji. Na maombi hayana mfumo. Ukiweka maombi kama mfumo, maana yake imekuwa nini? Imekuwa mazoea. Nimeeleweka eh? Ila sasa kwa sababu tuko kwenye kongamano na kuna vitu vizito napokea hapa, yani natamani nikuelekeze ili vitu ambavyo unaendelea kupokea tukiondoka hapo uendelee. Kwa hiyo ombi lako la kwanza la kila siku ukiamka, la kwanza ni ombi la shukrani. Mshukuru Mungu. Unamwambia Yesu asante. Amen. Amen. Na mimi niliandika kwenye simu yangu, kuna mahali huwa naandika. Kwa hiyo ni ombi la shukrani. Kila siku mshukuru Mungu. Ningekuwa na muda ningekufafanulia kuna faida gani unapomshukuru Mungu. Amen. Kuna faida gani unapofanya nini? Kwa hiyo unamshukuru Mungu. Kwa nini? Kwa sababu amewaamsha watoto wako vizuri. Tena unakuwa tu, Bwana Yesu ninakushukuru kwa kuwa umetuamsha mimi na watoto wangu vizuri. Namba 2, ombi la pili, mkabidhi Bwana. Mkabidhi Bwana. Mkabidhi Bwana njia zako na siku nzima. Mwambie Yesu nakukabidhi. Anasema mkabidhi yeye njia zako. Anasemaje? Naye atathibitika, si ndivyo? Kwa hiyo unakuwa kwenye maombi, Mungu, watoto wangu na wakabidhi kwako, mume wangu, mke wangu na vyote nilivyo navyo. Nimeeleweka watumishi? Kabisa kabisa. Ombi la tatu, ita ufalme wa Mungu utembee na wewe. Hiki kitu nini tena? Ita ufalme wa Mungu utembee na wewe. Ufalme wa Mungu ukitembea na wewe, nguvu za giza zitashindwa. Amen. Ufalme wa Mungu ukitembea na wewe, mapepo hayatakushinda. Watu wengi sana wamekuwa wakishindwa kwenye maisha yao kwa sababu ufalme wa Mungu hawatembei na wao. Hivi dakika zimeisha eh? Eh? Yaani nikizidisha dakika manake ilikuwa na sababu gani ya mimi kusema? Kwa sababu mwalimu yupo. Hiyo iko kwenye Mathayo. Unatumia Mathayo 6, ita ufalme. Tena pale kuna vipengele vingi. Na ita ufalme wako ushuke. Amen. Kwenye kazi zangu ushuke, kwenye ndoa yangu ushuke. Ninaita ufalme. Jamani, ni zoezi la chini kabisa hilo. Amen. Kwa hiyo umenielewa ninachokisema? Nimesema kumshukuru Mungu, kabidhi Mungu. Namba 3. Nikasemaje? Ita nini? Ita ufalme wa Mungu. Haleluya. Hapo nimeeleweka kabisa kabisa. Namba 3, namba 4, namba 3. Namba 4. Kila siku ukisha kuita ufalme, namba 4, ita mapenzi ya Mungu yaje kwenye maisha yako. Ita mapenzi ya Mungu. Shida ya wapenda, mnapenda utangulize kila kitu. Na yani kama kila kitu nakiweza, ita mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu yakija kwenye maisha yako, yatafunua hatima yako. Yatafunua kipawa chako, yatafunua karama yako. Ita Mapenzi ya Mungu. Hiyo unaipata kwenye Mathayo. Mathayo sura ya 6. Haleluya. Mstari ule wa 10. Ile ya jina lako litukuzwe ni Mathayo sura ya 6:9. Kwenye mapenzi ya Mungu yafanyika au yatimie ni Mathayo 6:9. Mungu, mapenzi yako kwenye huduma yangu yafanyike. Amen. Yafanyike kwenye biashara, yafanyike kwenye ndoa, ita mapenzi ya Mungu. Hapo nimeeleweka? Nimeeleweka watumishi? Nimeeleweka? Hiyo ni namba ngapi? Namba 4. Namba 4, namba 5. Tulikuwa namba 5 jamani. Jambo la kwanza tumesema nini? 1 2 3 tumesema nini? Yaani unamshukuru Mungu. Ndio maana Daudi anasema nitakushukuru Mungu barazani. Nitavijulisha vizazi vyako uaminifu wako. Namba 2 nikasemaje? Kabidhi njia zako. Haleluya. Namba 3 nikasemaje? Ita ufalme wa Mungu. Namba 4 nikasemaje? Mapenzi yake Mungu yafanye nini? Yatimizwe. Mapenzi ya nani? Ya Mungu. Mapenzi ya Mungu yakitimizwa kwenye maisha yako, hakuna atakayeleta shida. Haleluya. Hata kama watainuka watu kiasi gani. Haleluya. Lazima ushinde nini? Vita. Haleluya. Haleluya. Namba ilikuwa namba ngapi hiyo? Namba 5. Tunaenda namba 5, namba 4. Kumbe mko vizuri. Namba 5, achilia ulinzi wa Mungu. Achilia ulinzi wa Mungu juu ya nyakati zako. Ninaposema nyakati, manake majira yako. Achilia ulinzi wa nini? Wa Mungu. Yaani wewe unaenda kazini kwako hujaachilia hata ulinzi, alafu unataka Mungu akupiganie. Mungu anakupiganeje kama hujaachilia ulinzi wa Mungu? Amen. Si unaikumbuka ile Zaburi anasema Bwana asipoulinda mji? Si unaikumbuka eh? Ni Zaburi ya ngapi hiyo? 120 na ngapi? 27, 127. Bwana asipoulinda mji, wale waulindao wafanya kazi. Kwa hiyo unamwachilia, unamwambia Bwana, linda mtoto wangu anapoenda shule, linda mume wangu, linda watoto wangu. Jamani, nawarahisishia hapo, nimeeleweka? Kwa hiyo unakuwa na hayo maombi, Mungu linda, linda kazi yangu, linda maisha yangu, linda biashara yangu. Amen. Ombi la si, hiyo ilikuwa 6 7. Naenda la sita. La sita, ombea familia na kizazi chenu. Ombea familia na kizazi chenu. Yaani nakwambia kila ombi ningekwambia kila dakika hapo ungeshangaa. Ndio maana unasema yani mimi siwezi nikaomba. Yaani vile ninavyokutajia tu vipengele. Yaani ukitumia hata dakika 5 5 lisaa limeisha. Hivi unajua dakika 5 5 lisaa linaisha hapo. Amen. Na ndio maana kiwango cha mwisho kabisa cha maombi, ningekuwa na muda ningekwambia. Yesu anasema kiwango cha mwisho cha mwanafunzi wa Sunday school anatakiwa kuomba lisaa hili. Ndio maana anasema hamkuweza kuomba hata lisaa limoja. Kwa hiyo haya maombi tu 12, hata ungeomba dakika 5 5 lisaa limeisha. Amina. Kwa hiyo nimesema nini? Ombea nini? Familia yako. Ombea ukoo wako. Haleluya.
Tunaipata wapi? Tunaipata kwa Esther. Fungua Esther. Kama vile Esther alivyoiombea familia yake na kabila lake, Bwana akaponya kizazi chake. Amen. Amen. Ni Esther. Kitabu kile cha Esther. Ningelijua ningemwambia tu mwalimu asimame aisi. Kwa sababu nimekula muda wake sasa. Haleluya. Ni Esther sura ile. Jamani tafuteni hapo Esther wahubiri. Esther sura ngapi? Sura ya pili, sura ngapi? Esther alikaa kwenye maombi. Esther sura ngapi? Sura ya pili mwalimu. Kwa hiyo ombea hicho kizazi. Kwenye Mithali ni sura ya pili. Ni sura ya pili, ni sura ngapi? Ni sura ya tatu. Haleluya. Sura ya 4. Esther sura ya 4 mstari wa 15 na kuendelea. Unamwona Esther anakaa kwenye maombi. Tena anatuma anasema kaeni na ninyi kwenye maombi na mimi nitakaa kwenye maombi. Kwa hiyo ombea familia. Mungu anapokuita katikati ya familia, ombea familia. Na ni kitu cha ajabu kuona Mkristo mzima unaona shida iko kwenye familia, wewe unashabikia, unakuwa mtu wa kuongea. Acha kuongea. Mwalimu wetu amesema tunahitaji vitendo. Amen. Wabane watu kwenye maombi. Kwa hiyo ombi letu la sita, ombea familia. Amen. Ombi la saba. Ombi la saba ni la kuombea uchumi wenu, yaani uchumi wa familia. Namba 7, ombi la saba la kila wakati ambao unatakiwa kuomba au kila siku ni kuombea uchumi. Ombeeni uchumi wenu. Amen. Shida ya wapendwa wanalizika tu, nimepata gunia mbili, gunia tatu. Mungu atamani kuona unakuwa na kiwango hicho cha gunia mbili kila siku. Ombea nini? Uchumi. Dakika 5, dakika 10. Sasa mimi nakuelekeza tu. Najua huwa unaomba, lakini ukipangilia namna hiyo inakusaidia sana. Amen. Amen. Namba 7, namba 8, ombea lango la uzao. Ni tofauti na kuombea familia. Lango la uzao manake watu waoe na kuolewa katika mpangilio wa Mungu. Amen. Lango la uzao, kusipitishwe kitu ambacho kiko nje na Mungu. Kuombea lango ni zaidi ya kuombea familia. Amen. Amen. Ndio maana mahali pengine anasema nali kusikizisha maneno toka tumboni mwa mama. Kwa hiyo ombea uzao. Kwamba na baada ya haya, yani mimi nimekujua wewe Yesu na familia yangu ni Mungu umewasaidia kukujua. Na baada ya hapa tunaweka mpaka, hakuna kitu kingine kitakachokuwa nje ya Mungu. Kwa hiyo unaombea uzao. Haleluya. Ombi la tisa, la tisa, la nane. La tisa ni ombi la vita ya kiroho. Unakuwa na maombi ya vita la kuwashughulikia wale waliosimama kwenye njia zenu. Ombi la tisa ni ombi la vita. Amen. Amina. Amen. Na nafikiri kesho au leo tutakuonyesha hayo maombi ya vita. Amen. Kwamba yanafanyikaje utaona tu. Na kwa mfano Ufunuo wa Yohana 18 mstari wa 8. Ufunuo wa Yohana 18:8. Haleluya.
Ufunuo wa Yohana 18:8. Ufunuo wa Yohana 18:8 asema ataachilia mapigo juu ya adui zetu. Kwa hiyo unaachilia hayo mapigo, unafanya maombi ya vita. Kila mapigo walioachilia kwenye familia yangu, haleluya, unaachilia upako wa mbinguni. Amen. Na Samueli wa kwanza 2:6 unashusha upanga. Unashusha upanga. Si tuko kwenye ombi la 9. Samueli wa kwanza 2:6 unashusha upanga juu ya adui. Haleluya. Umeandika tayari? Lakini pia kwenye maombi ya vita hapo unaiachilia Yeremia 30. Unaiachilia Yeremia 30 20. Unaiachilia Yeremia 30 23 24. Asema na tufani ya Bwana, na tufani ya Mungu itawameza adui zako. Kwa unaiachilia tufani ya Mungu. Hayo ni maombi ya vita, sio ya toba. Kwamba wameze. Yaani unakuwa unatamka ni tufani ya Mungu ninaiamuru ikawameze wanaosababisha mume wangu awe na nyumba ndogo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninaachilia tufani ya Mungu kameze roho yoyote inayoleta uharibifu kwenye familia yangu. Tena hayo maombi sio ya toba, unakasirika kweli kweli. Amen. Nimeeleweka. Ombi la 10 ni ombi la kung'oa kila uharibifu. Anasema mlipolala adui alikuja usiku akafanya nini? Kapanda magugu. Ni maombi ya kung'oa kila kilichopandwa kinyume na Mungu. Unang'oa kila kilichopandwa kinyume na nani? Na Mungu. Iwe ni kwa watoto. Kuna mama mmoja aliota usiku kwamba watoto wake wanapigwa sindano. Ukiota watoto wako wanapigwa sindano, manake ni roho zinapandikizwa. Yaani leo utaona baada ya miaka miwili mitatu unashangaa watoto wanabadilishwa tabia. Amen. Unaona mume wako anabadilishwa nini? Tabia. Kwa hiyo unang'oa. Yaani hata kama usiku huo hujaota, kila siku iwe ni zoezi kwako. Nimeeleweka watoto wa Mungu? Kwa hiyo unang'oa. Yaani hata kama hiyo mbegu haijaota leo kwenye ulimwengu wa roho, mwalimu Sametoka anatufundisha hapa jamani. Mimi sihubiri na kuelekeza tu maombi. Kwa hiyo unang'oa, unang'oa kila kilichopandwa. Watoto wangu wanapoenda shule, chochote kile ambacho adui amekikusudia kukipanda kwa watoto wangu na king'oa. Nafikiri ni Yeremia sura ya kwanza Ule mstari wa ngapi ule? Wa 10 na wa 10 na wa 11. Ni Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10 na wa 11. Anasema nimekuweka hivi leo. Nisomee baba Chamba hiyo kitu. Yeremia sura ya kwanza mstari wa ngapi?
Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10 anasema hivi.
Wa 10.
Asema, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Kwa hiyo unang'oa. Tena wakati mwingine nikuelekeze kitu fulani. Tena wakati mwingine unaorozesha hata zile tabia za familia za ukoo wako, unaziandika hapo. Kwa hiyo inakuwa ni mtaji wako kila siku asubuhi kabla hujaenda kwenye kazi zako. Tabia fulani kwenye familia yetu ninaing'oa. Amen. Tabia fulani kwenye kizazi chetu ninaing'oa. Ninapanda tabia ya kukujua. Ninapanda tabia iliyo njema. Yaani hata kama hiyo siku haitaota. Shida ya wapendwa wanataka hayo maombi yalete matokeo sasa hivi. Yaani hata kama haijatokea leo, kuna kitu cha ziada ambacho Utakipata. Kwa hiyo ni maombi ya kung'oa na kubomoa kila uharibifu uliopandwa kwenye ulimwengu wa nini? Kwenye ulimwengu wa nini? Mwalimu si jamani, wangapi wamemwelewa mwalimu leo? Uharibifu anasema unaanzia wapi? Kwa hiyo unapong'oa, yani haiangalii mazingira ya kwako wewe. Amen. Mbona tu mume wangu yuko vizuri? Palipo na amani ndipo uharibifu. Kwa hiyo endelea kung'oa. Endelea kung'oa. Amina. Miaka kadhaa iliyopita tulikuwaga na maombi pale Chuo Kikuu UDOM. Na baadhi ya watumishi wa Mungu, marafiki zangu pamoja na akina Andrew, wakawa wanajenga madhabahu zao. Haleluya. Kwa nini nataka nikupe huyo ushuhuda? Leo hii baada ya hiyo miaka, leo kumekuwa na makongamano ya kitaifa pale kila mwaka. Alafu mwaka huu nimeenda kwenye yale maombi ya mwaka huu. Unajua Mungu akanisemesha Andrew kwamba kuna watumishi waliosababisha kwamba kwani hakuna vyuo vingine wangefanyia maombi? Jamani, hakuna vyuo vingine wasingefanyia maombi? Kwa Dodoma peke yake pale kuna vyuo 9 nafikiri. Viko 9 nafikiri. Tena miongoni mwa hiyo vyuo vikuu 9 na chuo kikuu kimoja ni cha kanisa la Anglikana. Kwani wasingekuwa wanafanyia hapo? Kwa hiyo kuna watu waliosababisha hata kama hiyo mbegu haitaota leo, hiyo mbegu itafanya nini? Itaota. Amen. Nimeeleweka watumishi wa Bwana? Nimeeleweka. Kwa hiyo ng'oa kila pando lililopandwa na nini? Na adui. Ombi lingine la 10, hilo lilikuwa la ngapi? Ombi la 11 ni maombi ya kuomba agano. Maombi ya kuomba agano. Mungu kwa maombi haya anagonga na muhuri wa agano. Asiwepo wa kupeperusha. Yaani lugha nyepesi, maombi ya kupiga muhuri juu ya kile ulichokiomba. Yaani ninazungumza kiroho kabisa, ningekuwa na muda kila ombi ningekufafanulia. Anasema mihuri 7 ikatiwa kwenye nini? Ni Ufunuo wa Yohana hii. Kwa hiyo ulimwengu wa roho usipo, yani shida ya watu wengi unafanya maombi alafu upigi na muhuri. Ulimwengu wa roho unamwendea Bwana Yesu unasema huyu mtu ameomba, lakini haya maombi alikuwa anaomba kwa Mungu yupi? Kwa sababu hakuna muhuri. Ninaeleweka eh? Ninaeleweka. Kwa hiyo ili kabisa, yani unapiga tu na maombi, natengeneza yani na agano hili, ninagonga muhuri wa mwana kondoo. Hiyo sawa sawa. Amen. Sinazungumzia maombi binafsi ukiwa huko nyumbani. Amen. Ninagonga na muhuri wa mwana kondoo. Amen. Hakuna jini litakalopeperusha, imekuwa hivi. Jamani nimeeleweka. Jamani nimeeleweka. Naishia hapo, alafu ile ombi la 12 nitakuja kumalizia tutakapokutana baadaye. Nikimaliza urudi. Kwa hiyo angalau unakuwa unafanya nini? Narudia tena, ninapokupa hayo maombi simaanishi kwamba huwezi kuomba maombi mengine. Ila kwa mtu ambaye anaanza kupigana vita vya kiroho, angalau unajua kwamba ukitoka hapa unapambana na hiki. Na ombi la mwisho nitakuja kukueleza. Amen. Haya, naomba tusimame tumshukuru Mungu. Muda umeisha. Bwana u sehemu ya rafiki katika natembea pamoja na wewe, pamoja na wewe Natembea. Hebu nenda mbele za Bwana, mshukuru Mungu, mwambie Yesu asante. Baba, katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya wakati. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Fungua kinywa chako mshukuru Mungu. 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 Zaidi ya yote, e Bwana, tunauleta mkutano mikononi mwako, e Bwana. Asante kwa ajili ya watumishi wako uliotupa katika jina la Yesu. Asante e Bwana.